Ninapenda huyo muhindi wa kuabudu shetani, anapatia watu chakula. Na wewe umekuwa governor na sijasikia tumepatia mnyonge chakula. Where are you, Mr. Joho?
Wa ODM hatuna imani na wewe kufikia saa hii. Kwa sababu kama hivi vita ambavyo ulikuwa tunapigana ulijificha, je, una uwezo wa kututetea sisi wote? Kama tetesi zinasema kwamba wewe na mwenzako ambao mlikuwa mmepewa mandate ya chief campaigners wa baba, ya kwamba muhakikishe kwamba maagent wamekula vizuri na kura zimepigwa kwa njia inayostahili 2022, wewe ukiwa kama chief campaigner ukatuangusha vibaya. Kuna watu walishinda njaa mahali wakisimamia kura za baba zipigwe.
Aliyokuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho aweza kufokewa na kazi wa Mombasa kwa swala lake la kuwania urais baada ya kukisiwa kuwa atakuwa anaingia debeni mwaka 2027. Usikose kutusubscribe kama Van TV Media, iwapo tutapost kila story utakuwa mtu wa kwanza kuweza kututizama.
Tulipokuwa tukienda kwa general election ya 2022, Mheshimiwa Joho tulikuwa tumekuamini kwenye chama ya ODM mpaka tukakupatia wewe deputy party leader. Baada ya kura za 2022 tulipigana na vita mpaka mahakama makuu. Baadaye ushindi wetu ukatupiliwa mbali. Mheshimiwa Joho ulipotea kutoka hiyo siku, hatukukuona tena. Tumeenda kwa maandamano, hauonekani. Tumepigania vitu vingi kama wana ODM, lakini Mheshimiwa Joho ukawa hauonekani. Saa hii Mheshimiwa Joho, kuna tetezi inasema kwamba unataka urais 2027. Sisi watu wa ODM hatuna imani na wewe kufikia saa hii, kwa sababu kama hivi vita ambavyo ulikuwa tunapigana ulijificha, je, una uwezo wa kututetea sisi wote? Kama tetesi zinasema kwamba wewe na mwenzako ambao mlikuwa mmepewa mandate ya chief campaigners wa baba, ya kwamba muhakikishe kwamba maagent wamekula vizuri na kura zimepigwa kwa njia inayostahili 2022, wewe ukiwa kama chief campaigner ukatuangusha vibaya. Kuna watu walishinda njaa mahali wakisimamia kura za baba zipigwe, mpaka wengine wakachukua advantage ya kwamba sasa sisi, kwa sababu wewe nyinyi kama ma chief campaigners hamko, ambao mlikuwa mnasimamia maagent, hao wakawa na nafasi ya kufanya vile wanataka kwa sababu hakuna agent wa Azimio. Sasa Joho, nataka nikuulize, kama uchief campaigner ulikushinda, una uwezo wa kulinda kura zetu? Ya kwamba wewe tukupigie kura tuamini ya kwamba kura zetu utazilinda mpaka uingie katika kiti. Ulipokuwa governor hapa tulikuwa na imani na wewe, ulijaribu, lakini ulipotoka pale na kuanza kuingia katika siasa ya nchi ulianguka vibaya. Mimi nataka nikuambie, kabla haujatangaza kwamba unataka urais, njoo ground kwanza uombe msamaha watu wa Azimio, waambie kwamba ulituangusha, ukubali makosa yako ya 2022. Wewe ulipokuwa unasimama ukisema ya kwamba unahakikisha kwamba maagent wote wanalindwa na wanapata haki yao. Kuna watu mpaka leo hawajalipwa, walisimamia kura za baba na hawajalipwa, na wewe umejificha ukakimbia. Sasa hii tunataka tukwambia kwamba rudi uombe msamaha kwanza, ndio utuambie unataka kiti. La sivyo, labda kama unataka kiti cha miguu mitatu unaweza pewa, lakini kama ni kiti cha urais, hiyo si kitu rahisi. Unaamka tu unasema unataka kiti. Kwa hivyo tafadhali tunakuomba tukuone kwanza kwa Azimio kama active member ODM kwanza, ndio sisi kama delegates wa ODM tujue kwamba kuna mtu anaitwa Joho. Sasa hivi tulikuwa tumekusahau, na ule mwenzako mwenye mlikuwa mkicheza naye pia yeye tumemsahau sasa hii. Kwa hivyo tunakuomba uje ground uombe msamaha ndio tukuangalie mambo yako.
Joho, niko kwako. Wewe ni mtoto wetu, umetoka kwa familia ya pesa na umekuwa governor. Tunakupenda, tulifikiria utamaliza mateja. Mateja hawajaondoka Likoni, mateja hawajaondoka Kisauni, mateja hawajaondoka kule kunaitwaje kule hiyo soko, na hatujui ni kwa nini. Hata kwako nyumbani kuna mateja wanakata watu na mapanga, alafu unasema unataka kuwa kiongozi wa Kenya. Wa nani?
Ikiwa Mombasa imekushinda, nyenyekea, rudi chini, hizo pesa zako mchague mtu mmoja atakaye ng'ang'ana na huyo Samoei Ruto. Lakini kujipendekeza pendekeza kuharibu umoja wa Kenya, hii hatutaki. Tunakupenda na tuko tayari kukuunga mkono na pesa ulete. Jambo lingine ambalo ni jambo la muhimu, ninapenda huyo muhindi wa kuabudu shetani anapatia watu chakula, na wewe umekuwa governor na sijasikia tumepatia mnyonge chakula. Where are you, Mr. Joho?